Ninakukaribisha sana katika kipindi hiki maalumu cha Nini Corona, kipindi pekee kinachokupa fursa wewe mtazamaji popote ulipo kuweza kuuliza swali lolote linalokutatiza kuhusiana na korona. Na kupitia kipindi hiki wataalamu mbalimbali wa afya watakupatia majibu sahihi juu ya hicho kinachokutatiza. Langu jina ni Sofia Mgaza, lakini katika lugha ya alama yuko Jonathan Livingstone. Na leo mtaalamu ambaye yuko tayari kabisa kwa ajili ya kujibu maswali ambayo umetuuliza ni Dr. Germana Leyna, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Chakula na Lishe. Yuko tayari kabisa, amejaa tele kwa ajili ya kukupa majibu sahihi. Karibu sana daktari.
Asante sana mdogo wangu. Habari za masiku?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Nashukuru kwa ukaribisho.
Nimefurahi, tabasamu lako linaonyesha kabisa kwamba uko tayari. Na sasa moja kwa moja twende kwenye swali letu la kwanza kutoka kwa Joakim Mendela wa Magomeni. Yeye anauliza, lishe ina umuhimu gani katika kukabiliana na virusi vya korona?
Asante Joakim kwa swali zuri sana. Lishe ni nguzo mojawapo muhimu sana katika kujenga afya ya binadamu yoyote au ya mnyama yoyote au hata ya mmea wowote. Na tunapozungumzia lishe manake tunasema kinga mwili, chembe chembe za mwili wa binadamu zinatumia lishe kama matofali.
Oh.
Inatumia lishe kama matofali, lakini vile vile inatumia lishe kama chachu ya kuweka ubora katika zile chembe chembe na hasa katika kinga ya mwili. Kwa hiyo tukizungumza lishe na unataka kukabiliana na ugonjwa wowote ikiwemo maambukizi ya virusi vya korona, tunasema unahitaji uwe na lishe bora ili uwe na kinga mwili moja ya kiwango cha juu cha kutosheleza, lakini na vile vile yenye ubora.
Oh. Asante sana. Na Kevin Ngusa wa Kilimanjaro anauliza, kwa nini vitu vichachu na vichungu kama ndimu na pilipili vinatumika katika kukinga maradhi ya korona? Kwa nini isiwe embe, nanasi au matunda mengine?
Asante sana, ni swali zuri. Ni imetokea tu kwamba katika kipindi hiki tiba mbadala nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwa kupitia vituo mbalimbali vya taarifa za habari pamoja na mitandao ya kijamii vimetumia vyakula ambavyo vina uchachu au vina ukali kama ndimu na pilipili kama alivyosema Bwana Kelvin. Lakini kiuhalisia, ili kujenga kinga mwili unahitaji vyakula vyote kutoka katika makundi yote matano ya chakula. Na nanasi kama alivyosema na matunda mengine pia nayo yana virutubisho kama ambavyo vinapatikana katika ndimu na pilipili, labda sio kwa wingi ule, na vile vile inawezekana kuna virutubisho vingine tofauti na hivi viko katika ndimu na pilipili. Hivyo ushauri wangu kwa ndugu Kevin, hakikisha wewe unapokula sahani yako iliyoko mezani iwe na makundi yetu matano ya chakula tunayoyazungumzia, ikiwemo tunda lolote ambalo unaona linapatikana katika kipindi hicho sokoni au ambacho unakipendelea liwepo pale, pamoja na mboga mboga na majani. Vyote hivi vitakusaidia katika kupambana na magonjwa mbalimbali ikiwemo korona.
Sasa kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, lakini pamoja na Kevin Ngusa, haya makundi matano ya vyakula ni makundi gani?
Makundi yetu matano ya chakula ambayo tunayazungumzia ni kundi la kwanza ambazo ni la nafaka, vyakula vyenye mizizi pamoja na ndizi. Hivi tunasema vinatupa virutubisho vya nishati. Kundi letu la pili ni kundi ambalo ni vyakula vinavyotokana na jamii ya mikunde pamoja na vyakula vya asili ya wanyama. Na kundi hili la chakula linatupatia kirutubishi cha protini au kwa lugha fasaha wanasema utomwili.
Oh.
Utomwili.
Msamiati mwingine, utomwili.
Msamiati mgumu kidogo, utomwili. Kundi letu la tatu ni mboga mboga, ambazo hizi ni mboga mboga ikiwemo mboga za majani ambayo yana rangi ya kijani iliyokolea, lakini na mboga nyingine kama vile bamia, ngogwe, biringanya, zote hizi tunaziita ni mboga mboga.
Mboga za majani.
Mboga mboga. Mboga mboga. Kwa sababu kuna ambazo hazina majani, lakini na hizi zinatupa vitamini pamoja na madini.
Mboga mboga. Aha.
Kundi letu la nne ni matunda. Na haya ni matunda tunayoyafahamu ya kisasa, lakini vile vile hata matunda pori.
Ubuyu, ukwaju, wengine wanaita haya ni aina mojawapo ya matunda pori kwa sababu hayajulikani kote duniani.
Ndio, ndio.
Lakini na matunda mengine ambayo yanaweza yakawa yanatumika katika sehemu husika unayokaa, lakini hayafahamiki na jamii nyingine.
Nyingine.
Yote haya pia yanakupa vitamini pamoja na madini. Na kundi letu la mwisho tunaita ni kundi ambalo linatoa kionjo, ambalo kundi hili ndo lile lina asali kidogo, lina chumvi pamoja na viungo. Kundi hili tunasema linaongeza ladha katika vyakula. Kwa hiyo hayo ndo makundi yetu matano. Na ushauri katika lishe tunasema unapokuwa na sahani yako pale mezani, hakikisha kuna chakula kinachowakilisha kila kundi unapokuwa unakula mlo wako.
Aha. Kwa na sukari inaingiaje au kwa sababu tayari umeshahitaji asali hapo?
Naam. Sukari, asali, mafuta, viungo vyote hivi ni lile kundi la tano, kundi la mwisho.
La mwisho. Kundi la tano.
Naam.
Aha. Basi sawa, asante sana. Na twende sasa kwa Ahmed wa Tabora, yeye anauliza, kuna baadhi ya watoto ni wasumbufu sana katika kula. Je, tufanye nini ili watamani kula hususan katika wakati huu ambapo tunapambana na maradhi ya korona?
Asante Ahmed kwa swali zuri. Changamoto kubwa ambayo tunaipata wakati wa kulisha watoto ni tunafikiri kwamba mtoto kinywa chake nacho hakina ladha. Kama mtu mzima, kinywa cha mtoto mdogo nacho kinatambua ladha.
Ladha.
Na mara nyingi watoto wanakuwa wabishi kula, aidha wanalishwa vyakula ambavyo havina ladha nzuri, au analazimishwa kula chakula kingi kuliko uwezo wake kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza, kama ni mtoto ambaye ameshafikisha miezi 6 na kwenda juu, hakikisha unampa chakula mchanganyiko kama ambavyo kingekuwa cha mtu mzima, lakini hiki unakiponda ponda, lakini hakimaanishi kisiwe na ladha.
Ili mradi tukimrahisishie kula mtoto.
Kimrahisishie kula, kwa sababu atakuwa labda hana meno, hana meno haya ya kutafuna, kwa hiyo labda anahitaji kiwe chepesi kidogo. Kwa hiyo mtoto alishwe chakula kina ladha cha makundi yote. Kingine ambacho tunasema mtoto alishwe mara kwa mara. Usisubiri masaa 6, 7 ndo mtoto ale. Mara nyingi tunapendekeza mtoto aanze kulishwa kila baada ya masaa 2, na kadri umri unavyoongezeka tunayaongeza yale masaa. Analishwa labda baada ya masaa 3, kila baada ya masaa 4 analishwa chakula cha kiwango cha wastani ambacho unaona anaweza kula na kukimaliza, na hata shiba sana na hata shinda na njaa pale katikati.
Na hata shiba sana.
Na nadhani mama au mlezi anayempa chakula, kadri unavyoendelea kumhudumia yule mtoto unafahamu kabisa uwezo wa mtoto kula. Sasa katika mila na tamaduni zetu za Kiafrika tunataka mtoto kitumbo kimevimbia pale juu ndio mtu anaridhika, anasema mwanangu sasa amekula ameshiba.
Ameshiba vizuri.
Lakini si kweli. Mtoto anapaswa kula chakula cha wastani kinachomtosha, alafu baada ya muda mfupi tena ujao unamlisha tena, na chakula kiwe na ladha na chenye makundi yote matano.
Hiyo ya vitambi umenikumbusha mbali kwamba ndio maana unakuta watoto wengine wana vitambi.
Vitambi viko vya aina nyingi.
Basi sawa. Nasir Idi wa Pwani anauliza kuwa tulisikia kuwa papai lilipimwa na kukutwa na virusi vya korona. Je, tuache kula mapapai? Huenda ikawa si salama kwa afya zetu?
Mimi naomba nimtoe hofu kabisa Nasri Idi wa Pwani kwamba kipimo kilichopimwa kilifanyika kwa malengo mahususi na si kwamba papai linaweza likawa na virusi vya korona. Ni ukweli kabisa kwamba papai linaweza likawa na maradhi mengine au magonjwa mengine ambayo yako kwenye mimea, na hayo yatakuwa wanafahamu zaidi wataalamu wa kilimo. Ila sisi watu wa lishe tunasema kula matunda, kula papai, pata vile virutubisho, jenga kinga mwili, epukana na maambukizi mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa korona.
Wa korona.
Naam.
Asante sana. Radhia Salim Waliwale naye anauliza kwamba mtoto chini ya miaka mitano, mtoto chini ya miaka 5 akiwa na dalili za korona, je, naweza kumpatia mchanganyiko wa tibalishe, kwa maana mchanganyiko wa pilipili, ndimu na tangawizi? Na kama ndiyo, je, kwa kiwango gani?
Asante sana Radhia. Hili ni swali gumu kidogo kulijibu. Ninadhani mtu yoyote anaweza akapatiwa, mimi ninaita tiba mbadala, siiti tiba lishe, naita tiba mbadala.
Tibalishe.
Anaweza akapatiwa tiba mbadala, lakini ninaomba nitoe angalizo. Angalizo la kwanza ni kwamba Pilipili itolewe kama mtoto yule amezoea kula ile pilipili.
Kula
Kama hajazoea basi mwekee mchanganyiko usiohusisha pilipili.
Pilipili.
Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili, nadhani tuwe makini umri wa mtoto. Mtoto chini ya miezi 6 ambaye naye anaweza kuitwa ni mtoto chini ya miaka 5, si ndio? Mtoto chini ya miezi 6 anapewa maziwa ya mama peke yake.
Pekee.
Tusije tukaanza kumpa mtoto huyu wa chini ya miezi 6 huu mchanganyiko. Ni mzuri, lakini kwa umri aliofikia mwili wake bado hauwezi kumeng'enya hivi virutubisho ambavyo vinapatikana katika hivi vyakula. Kwa hiyo mimi ninatoa tu angalizo, anaweza akapewa, lakini tuangalie kama hawezi kuimudu pilipili basi tuitoe ile pilipili. Na kama haipendi tutafute njia mbadala. Na njia mbadala yenyewe ni tumpe kile chakula, tumpe lile tunda lenyewe badala ya kumlazimishia kula huu mchanganyiko. Alafu sisi watu wazima tule huu mchanganyiko kama inabidi.
Aha, sasa hiyo ilikuwa ni swali A. Swali B lake anasema jibu ni hapana, ambalo umeshamwambia kwamba inategemeana na jinsi ambavyo amemzoesha mtoto. Je, mtoto kazoeshwa kula pilipili ama la?
Naam.
Sasa anasema je, ni lishe gani ni lishe ya namna gani inayotakiwa kumpatia mtoto ili kumkinga na maradhi haya ya korona?
Asante. Unajua kinga ya mwili ya mtoto, ya mtu mzima, ya mwanadamu inapatikana kwa njia ile ile, sio tofauti. Na njia hii ni kwamba ale lishe iliyo sahihi kwa kiwango na kwa ubora unaotakiwa. Na tunapozungumzia kiwango ni kwamba ale milo mitatu inayomtosheleza mahitaji ya mtoto huyu kukua. Na tunasema kukua kiakili na kimo. Kwa sababu huyu anakuwa kwa vyote viwili.
Viwili.
Kwa hiyo mtoto huyu apatiwe chakula kwa kiasi cha kumtosheleza haya mambo mawili. Halafu inapokuja kwenye kinga mwili sasa, tunahakikisha pia chakula hiki kina virutubisho vyote muhimu.
Vyote muhimu.
Na virutubisho hivi vitapatikana tu endapo chakula chetu kitakuwa na mchanganyiko huu tunaoutaka. Sasa usije ukamwekea mwanao chakula kwenye sahani ugali mkubwa sana, hivi vingine vikawa vidogo vidogo.
Nyama mbili na mboga za majani kidogo.
Anaweza akawa anakula nyama vinyango viwili, si ndio? Lakini kama anakula hivi vinyango viwili mlo wa mchana, katikati hapa amepata zile asusa zetu zenye virutubisho vizuri, na jioni akapata sahani yake pale ambayo ina samaki au ina jamii ya mikunde, anakuwa amepata protini ya kumtosha
Kweli. Aha, kwa hiyo si lazima apate samaki, nyama, anaweza akala tu mboga ambazo zinatokana na jamii ya mikunde akapata madini yale yale ambayo angeweza kuyapata
kabisa kabisa, akapata protini ile ile anayotaka. Ukiangalia maharage, kunde, mbaazi, zote hizi zinakupa protini ya kiwango sawa na ambayo unapata kwenye nyama au kwenye samaki.
au samaki.
Na ukiangalia duniani sasa hivi katika kusema kwamba tunataka tuwe na lishe endelevu, kwamba ambayo tutaweza kuimudu hata miaka ya hapo baadaye, tunahamasisha kwanza kupunguza kiwango cha nyama, kwa sababu kwenye nyama kuna na vitu vingine, kuna mafuta ambapo mafuta yanaonyesha tena magonjwa mengine. Kwa hiyo ukiniuliza mimi ningesema huyu mtoto turejee kwenye enzi zetu, jamii ya mikunde kwa wingi mwekee pale, mpatie samaki, mpatie kuku, na nyama kama inapatikana mpatie, lakini msisitizo usiwe ni nyama tu. Kuna vyakula vingi sana ambavyo vinaweza kukupa protini hiyo hiyo ambayo unaitaka.
Basi nakushukuru sana dokta, na natumaini Radhia huko uliko umepata majibu yako sahihi kabisa. Saidi Hamisi wa Dar es Salaam anauliza, mikoa ya nyanda za juu kusini ina vyakula vingi, kwa nini inaongoza kwa kuwa na watoto wenye udumavu? Wakipata maambukizi ya virusi vya korona itakuwaje?
Asante sana Said Hamisi kwa swali lako zuri. Mimi nikupe mrejesho kama ufuatavyo. Tunapozungumzia udumavu ambayo ni aina mojawapo ya utapiamlo au lishe duni, ni sababu nyingi zinazochangia. Sababu mojawapo ni ukosefu wa chakula, si ndio? Hiyo ni sababu mojawapo. Lakini chakula kinachopatikana kama hakikidhi vigezo, na tunaposema hakikidhi vigezo maana yake hakina huu mchanganyiko wa makundi matano. Hiyo mojawapo tu ni sababu tosha ya mtoto kuweza kupata udumavu, kwa sababu ili mtoto akue anahitaji nishati, anahitaji protini, anahitaji vitamini na anahitaji madini.
Sasa tuna changamoto ya kwamba watu wengi wanafikiri uwepo wa chakula cha aina kimoja kwa wingi kinatosheleza mtoto kupata mahitaji yake yote ya kukua.
Mhm.
Kwa hiyo ukanda anaozungumzia ni kweli ni wazalishaji. Ni wazalishaji sana wa mahindi, ni wazalishaji sana wa nafaka.
Mm.
Lakini kupatikana kwa nafaka ni swala moja.
Mhm.
Kupatikana kwa chakula mezani ni swala lingine.
Ni swala jingine.
Na kuna swala la malezi pia.
Mm.
Jamii nyingi zinakuwa katika heka heka, pilika pilika za kutafuta maisha, kutafuta pesa.
Mm. Mm.
Malezi kidogo unakuta yanalegalega.
Mhm.
Mama anaenda shamba mfano na mtoto yuko mgongoni, anashinda kutwa nzima shamba.
Kabeba kiporo cha jana.
Kuna wengine wanabeba kiporo, kuna wengine wanabeba pombe za kienyeji, kuna wengine wanabeba vinywaji vyenye sukari nyingi lakini havina vitu vingine, na kuna wengine hawabebi kabisa chochote, wanasubiri mtoto akiwa kule atamlisha pera, atatungua embe, lakini ile haimtoshelezei kiwango kinachohitajika.
Mm. Mm. Kinachohitajika mwilini. Mm.
Kwa hiyo ni mjibu kwa kusema sababu zinazopelekea mtoto au mtu kupata udumavu ni nyingi, si tu ulimaji wa chakula, bali ni nini kinafika mezani na kinatumikaje katika kuujenga mwili.
Mm. Mhm. Labda kwa kumkumbusha Saidi na watazamaji wengine, katika haya makundi matano ya chakula ambayo umetoka kuyataja kwamba ni muhimu kwa binadamu yoyote kuweza kuyapata wakati wa mlo.
Naam.
Je, ni wakati wa mlo mmoja au unaweza ukatenga kwamba asubuhi nikapata makundi haya, mchana makundi haya na jioni makundi haya, alimradi tu kwa siku haya makundi matano yote nihakikishe nimeyatumia
Sisi tunashauri kwamba katika kila mlo kuwe na chakula kinawakilisha kila kundi katika kila mlo.
katika kila mlo?
Kwa hiyo kama ni asubuhi, ukipata kipande cha muhogo, si ndio?
Mm. Mhm.
Basi tafuta na kitu chenye protini ukiweke pale pembeni, tafuta na kitu chenye vitamini na madini.
Mm. Mm.
Na sio lazima kiwe kingi. Ukiwa na kipande cha muhogo, ulikuwa na kiporo chako cha maharage kidogo, ukaweza kuweka na kipande cha papai, mlo kamili.
Na kamboga kako kama majani pembeni.
Mlo kamili, si ndio? Ikifika vile vile mchana unafanya hivyo hivyo. Ugali kidogo hapa, dagaa kidogo imechanganywa na bamia, imechanganywa na ngogwe pale, huwa ina ladha nzuri sana.
Mm.
Ukiweka na kipande cha embe, huo tayari ni mlo kamili.
Kamili. Ah, rahisi namna hiyo.
Rahisi kabisa.
Basi asante sana. Suzi Watemeke anauliza, endapo nikijifungua mtoto na wote tukagundulika kuwa tumeathirika na virusi vya korona, je, tutumie kinga ipi ili kumnusuru mtoto asipoteze maisha?
Hili ni swali gumu na nadhani linajibiwa vizuri zaidi na daktari, si ndio, na mtu wa afya.
Mm.
Kwa ushauri wa lishe, kama ikitokea bahati mbaya hii ya kwamba mama ameambukizwa na mtoto amezaliwa na baadaye,
Mm-hmm. Akagundulika na maambukizi
na mimi nasema baadaye kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna ushahidi kwamba mama anaweza kumwambukiza mtoto aidha akiwa tumboni au kwa kumnyonyesha, ndio maana yake maambukizi haya yatakuwa yametokea mama wakati wa kumhudumia mtoto hakujikinga, na hivyo majimaji yanayotokana na aidha kuongea, kupiga chafya na nini yakamfikia yule mtoto.
akiwa tumboni. Aha. Mm. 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 Mm-hmm.
Sasa tunafanyaje ili tumkinge huyu mtoto?
Mm.
Kitu cha kwanza na kilicho muhimu kuliko chote ni kuhakikisha huyu mama anaanza kumnyonyesha mtoto wake mara moja na anaendelea kumnyonyesha huyu mtoto.
Mm.
Vile vile atapata ushauri kutoka kwa madaktari nini cha ziada cha kufanya.
Mm-hmm.
Kilicho muhimu kuliko chote ni kumnyonyesha. Na kwa nini tunahamasisha kumnyonyesha? Ni kwa sababu maziwa ya mama na hasa yale ya siku 7 za mwanzo yanapokuwa na ule unjano njano, yamejaa virutubishi na yamejaa kinga mwili ya mama, anamrithisha mwanaye.
Mm. Oh.
Kinga mwili ya mama anamrithisha mwanaye katika kipindi hiki cha zile siku 7 za mwanzo na hadi miezi 6.
Anamrithisha mwanaye. Mm. Mm.
Lengo ni kumpa nafasi mtoto kadri anavyonyonyeshwa na kadri anavyoishi duniani, naye kujenga kinga mwili yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo namshauri dada Suzi, endapo atafahamu mtu au ni yeye mwenyewe, ahakikishe anaanza kumnyonyesha mtoto, anaendelea kumnyonyesha mtoto, halafu anakwenda kwenye kituo cha huduma za afya ili kupata ushauri vizuri.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Naam.
Na mama huyu kama ana wasiwasi kwamba namna ya kujikinga kwake kunaweza kukawa si salama zaidi dhidi ya mtoto wake, anaruhusiwa kutumia chupa ya kumpea mtoto maziwa?
Naam.
Kwa kweli sisi hatuhamasishi kabisa kabisa kumnyonyesha mtoto kwa kupitia chupa, labda hakuna mbadala wowote na hali imekuwa tete. Kwa hiyo ndo maana nasisitiza amnyonyeshe mtoto, lakini ajikinge, si ndio? Tunasema kuvaa barakoa, hakikisha umenawa mikono na maji tiririka na sabuni. Kama huwezi, uko mahali ambapo hapawezekaniki, basi tumia japokuwa kwa mtoto na mama huyu kimila na kitamaduni zetu sitegemei yuko huko barabarani anazunguka, nategemea yuko nyumbani, si ndio?
Paka vitakasa mikono. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kama yuko nyumbani ajikinge na barakoa vizuri, anawe mikono yake vizuri, ahakikishe anamhifadhi au anamkinga mtoto asikutane na watu wengine ambao wanaweza wakampa yule mtoto maambukizi.
Yeah. Maambukizi.
Lakini akiona kwamba hali inakuwa si njema, basi ni vizuri sana akaenda kituo cha afya ili aweze kupata ushauri wa ziada.
Oh, asante sana. Hilo ni swali la Suzi kutoka Temeke, lakini Naftari wa Muheza naye ana swali ambalo nataka kurandana na swali la Suzi. Yeye anauliza kwamba mama aliathirika na virusi vya korona anaweza kumwambukiza mtoto wakati wa kujifungua?
Hapana, mpaka sasa, kwa sababu huu ugonjwa ni mpya, mpaka sasa hapana. Na sababu kubwa ambayo inasemekana hapana ni kwa sababu kirusi hiki kimeonekana kuweza kuhama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa majimaji yanayotokana na njia ya upumuaji. Kwa hiyo sisemi hatutarajii, lakini kwa sasa hatuna hiyo taarifa au hatuna huo ushahidi wa kwamba hilo linaweza likatokea. Kwa hiyo mimi nasema hapana.
Tena hapana kwa herufi kubwa.
Nasema hapana kwa herufi kubwa kwa sasa, mpaka hapo labda mambo mengine yatakapojitokeza.
Basi sawa. Jovini Mwandu wa Ruvuma yeye anauliza kwamba je, juisi ya limao inaweza kuwa kinga dhidi ya COVID-19?
Hapana kubwa kabisa. Naomba niendelee tena na kuhamasisha. Chakula tunachokitumia au tunachokula kinaenda kujenga kinga mwili. Kinga mwili ndo njia pekee ya kuweza kuepuka ugonjwa wowote katika mwili. Lakini kinga nyingine kubwa ni kuhakikisha yule mtu ambaye anaweza kukuambukiza hayuko katika mazingira ya kukuambukiza. Kwa hiyo sisi tunapohamasisha lishe na tiba mbadala zinapohamasisha matumizi ya limau, lengo lake ni kwenda kujenga kinga, lengo lake ni kuweza kusaidia kupunguza makali ya dalili. Lakini yenyewe moja kwa moja limau haliwezi kutoa kinga.
Kwa machungwa na malimao ipi nzuri zaidi?
Yote ni mazuri.
Yote ni mazuri.
Yote ni mazuri kwa sababu kilichoko ndani yake kikubwa kuliko chote ambacho sasa hivi tunakihamasisha na kikufurahia ni vitamin C.
Na ndio maana malimao siku hizi yamekuwa bidhaa adimu sokoni.
Ni kweli kabisa, lakini nadhani Watanzania wafahamu kuna matunda mengi sana ambayo yanaweza akakupa vitamin C hiyo hiyo. Jamii ya machungwa yote, madalansi, machenza, Lakini vile vile nanasi linaweza likakupa, embe linaweza kukupa. Na kwa wale ambao wana changamoto kidogo za gesi, vidonda vya tumbo, pera nalo ni zuri sana kwa vitamin C.
Oh.
Naam.
Basi asante sana Dr. Germana Leyna, mkurugenzi mkuu kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe. Asante sana kwa kujumuika nasi. Natumaini hapa patakuwa ni nyumbani kwako kila wakati ambapo watazamaji wanakuhitaji.
Asante sana, nashukuru. Sisi tupo katika kuelimisha jamii, tunashukuru sana.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo ndo tumefika tamati ya kipindi hiki kwa siku ya leo. Kumbuka mimi ni Sofia Mgaza na mwenzangu katika lugha ya alama ni Jonathan Livingstone. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Barakoa kidogo nisishike, acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike pua, acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike macho wakati nasubiri, acha ni sanitize. Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike pua, acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike macho wakati nasubiri.